Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina wananiita Mzee Japhet, na ninakuwa na message fupi ambayo nataka tuzungumze siku ya leo. Na message yangu ya siku ya leo inapatikana ndani ya kitabu ya Mwanzo sura 41 na mstari wa 38. Tutasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani mwake? Ni neno la Bwana. Amen. Ninataka nizungumze teme ambayo inasema kwamba unahitaji mtu. Ndiyo topic yangu ya siku ya leo kusema kwamba unahitaji mtu. Ndani ya domain fulani fulani unahitaji mtu. Ndani ya maisha unahitaji mtu. Ndani ya kazi unahitaji mtu. Ndiyo topic yangu ya siku ya leo. Usimdharau mtu kwa sababu unamuona tu. Usidharau mtu kwa sababu muliishi naye fasi moja, kwa sababu haujue future yake ni nini. Lakini jua kwamba unahitaji mtu. Ndio topic yangu ya siku ya leo ambayo inasema unahitaji mtu. Neno la Mungu le tunasoma ni historia ambayo kila mtu anafahamu, na ni historia ya Yakobo na watoto wake wa ndugu yake na Yusufu. Wakubwa yake na Yusufu walimchukia Yusufu, na sababu ya kuchukiliwa kwa Yusufu ilikuwa kwa sababu ya ndoto. Ndiyo ilikuwa sababu ya kuchukiliwa kwa Yusufu. Hiyo ndio ilifanya wakubwa yake wapate kumchukia. Na kitu ambayo wandugu yake na Yusufu hawakuelewa kwamba ndoto zilianza na mtu ambaye alimpatia nguo. Yaani kitu yenye wakubwa yake na Yusufu hawakuelewa ilikuwa ni ndoto, na hawakujua kwamba ndoto ilianziwa na mtu ambayo aliyempea nguo. Mtu fulani ama mtu mmoja akakutanana na Yusufu, na wakati anakutanana na Yusufu ambaye anaitwa Yakobo, na huyu Yakobo alikuwa mwenye kuwa na vipawa. Yakobo alikuwa na vipawa viwili, na kipawa cha kwanza cha Yakobo ilikuwa ni kulota ndoto, na kipawa cha pili ilikuwa ni kujua kutafsiri ndoto. Hii ndiyo ilikuwa vipawa vya Yakobo. Na ikafikia wakati moya Yakobo alikuwa iko na nguo yake ya mzuri sana ambayo ameishona binafsi na mikono yake. Hiyo koti akachukua akampatia Yusufu. Na wakati anapatia Yusufu hiyo koti, hiyo nguo yake ya mzuri, hapo hapo Yusufu akaanza kulota ndoto. Hapo hapo ndoto zikaanza kwa Yusufu.
Ndio kwa maana ninataka ambia mtu mmoja siku ya leo kwamba wakati unapewa kitu, wakati wamekupatia kitu fulani kama vile gifti, jaribu sana kuchunguza, jaribu sana kujua source ya hiyo vitu vinatoka wapi, kwa sababu ukiangalia vizuri, Yakobo amempatia Yusufu koti, na ya pili, Yakobo alikuwa ni mtu mwenye kuwa na vipawa vingi, alikuwa mwenye kuwa na vipawa. Na wakati Yusufu anapokea koti, vipawa vikaanza kuambukia Yusufu, na hapo hapo akaanza kulota mandoto kila siku. Ndio kwa maana nataka nikwambie, mkupokea vitu mna pointi mbili nitakupatia, na hii uishike sana, kwa sababu ndani ya kupewa mnakuwa mambo mbili, mnakuwa benediction na mnakuwa na malediction. Mnakuwa benediction na mnakuwa na malediction. Inakubidi uchunguze vitu ambavyo wanakupatia, ujue source ya hiyo vitu vinatoka wapi. Na hapa ndio watu wengi wanafanyizia makosa. Kuna mtu mwingine anaweza kukupatia kitu, labda anataka kubeba chance yako, na mwingine anaweza kupatia kitu na hiyo kitu inaweza kukufikisha mungazi za juu, inaweza kuwa baraka kwako. Ndio kwa maana nakwambia mkupewa kitu mnakuwa benediction na mnakuwa malediction. Angalisho sana wakati unapewa kitu. Yakobo amepatia Yusufu na Yusufu akachukua. Hapo hapo ile vipawa vikaanza kuambukia Yusufu. Amen, amen. Nimeongea na mtu. Nimeongea na mtu. Ndio kwa maana niko nakwambia kwamba vipawa vinakuwa vinaambukiana. Vitu vyenye mtu iko navyo vinakuwa biko vinamwambukia. Na kuna vitu vingine nitakwambia kwamba kweli unaweza kuwa na ndugu yako, mnaweza kutanana na mtu mahali fulani, na ule mtu ayue mahali unatokea na mahali unapokwenda. Na kuna wengine wanaweza kukupiga vita kwa sababu ya vitu ambavyo umekuwa navyo ndani mwako, na kuna wengine wanakuchukia kwa sababu ya mambo fulani fulani, ama ya kuangalia evolution yako inaendelea, wanaweza kukupiga vita. Ndio kwa maana unapaswa kuwa makini na kujua source yako ni nini, na kujua kushika sana vitu ambavyo vinaweza jua kwamba hii kitu kinaweza kunisaidia. Hapa ndipo Yakobo amefanya makosa, kwa sababu hakujua vitu vilikuwa ndani mwake na kumupatia mtoto wake Yusufu. Na wakati Yusufu anapokea, Yusufu ile ikageuka kuwa benediction kwa Yusufu, kwa sababu aliishika kwa makini. Sio kama umenielewa vizuri. Kuna mtu anaweza kukupiganisha kwa vitu vyenye viko ndani mwako, mambo yenye iko ndani mwako. Kwa sababu gani? Na kwa sababu hajui wapi kwenye unatokea, wapi kwenye unaelekea na wapi kwenye uko naenda. Ni vimoya kwa kuelekea na kwenda ni fasi, ni vitu vimoya. Na ili kwamba unyamazishe vitu vyenye viko ndani mwangu, inakubidi ujue wapi kwenye nimetokea, inakubidi ujue wapi kwenye niko naenda. Ndio utapata kunyamazisha vitu viko ndani mwangu. Na inakuomba ujue source ya hiyo vitu vinatoka wapi na vinaenda wapi, ili upate kuchukua hiyo vitu viko ndani mwangu.
Kuna watu wanaweza kuharibishia ushuhuda kwa sababu hawajui wapi kuko naenda na wapi kuko natoka. Lakini shauri yangu kuambia kwamba kubali mtu apoteze, aharibishe ushuhuda yako, lakini kubali kuchunga sana vipawa vyenye viko ndani mwako. Kwa sababu gani? Baba yake na Yusufu ndiye alikuwa mwanzilishi wa ndoto. Baba yake na Yusufu ndiye alikuwa mwanzilishi wa ndoto. Na wakati amepokea ndoto, wakati alianza ndoto, akaipatia mtoto wake. Na wakati anipatia mtoto wake, mtoto wake alikuwa anajua na alikuwa akikimbia vita za wandugu yake, kwa sababu alikuwa anajua wandugu zangu wananichukia. Na maisha yake ilikuwa ya kukimbia kwa myomba yake, kwa kujikingia kwa myomba yake. Na wakati anakimbilia kwa myomba yake, Yakobo alikuwa ananyamaza tu. Lakini acha nikwambie kwamba nguo ambayo yenye Yakobo amepatia Yusufu, jina yao inaitwa nini? Jina yao inaitwa Zambarani. Ndio jina ya hiyo nguo, Zambarani. Na maana ya zambarani ni kusema nini? Maana ya zambarani ni kusema ni rangi tofauti, yaani nguo ya marangi rangi, ndio maana ya zambarani. Na hiyo zambarani ama hiyo tofauti ya marangi ilikuwa inaonesha esinye ya vipawa. Ilikuwa inaonesha esinye za vipawa ambazo zilikuwa ndani ya Yakobo, na akazipatia mtoto wake Yusufu. Na anapompatia hiyo nguo, wakubwa wake wakaona kwamba huyu Peti anataka kutusimama hako, anataka kutupita hako. Kwa sababu gani? Ukiangalia historia ya Kiebrania vizuri, utaelewa kwamba kila mrithi wote alikuwa anajulikana kupitia ndoto ama kupitia vitu ambavyo vimetoka katika mkono ya mzazi wake. Alikuwa anajulikana kupitia vitu ambavyo amepewa na mzazi wake. Ndipo hao wakubwa wake walipata kumchukia ndugu yake Yusufu, kwa sababu walijua kwamba huyu mtu, huyu peti yetu tayari ameshapata koti, ameshapata nguo. Sasa inaonekana kwamba anataka tukula nafasi yetu. Wakasema hii sasa ndio inakuwa muda tufanye naye mapambano. Tufanye naye mapambano kwa sababu anataka tukula nafasi yetu. Acha nikwambie kwamba watu wanaweza kukuandalia mambo mabaya, watu wanaweza kutakia mambo mabaya, lakini ndio wanaweza kukuharibisha kindani, ndio wanaweza kukuharibisha kiinje, lakini hawawezi kutoa vitu vyenye viko ndani mwako. Ndio kwa maana nimesema kwamba mtu anaweza kukuharibishia historia, mtu anaweza kukuharibishia heshima, lakini hawezi weza kukuharibishia vitu vyenye viko ndani. Na ndio maana nikakwambia kwamba chunga sana kitu kiko ndani mwako. Jikaze upoteze heshima. Kweli watu wapoteze heshima yako, lakini ujikaze usipoteze vipawa vyenye viko ndani mwako, kwa sababu hiyo vipawa vyenye viko ndani mwako ndivyo vinaweza kuleta tena heshima kesho. Sio kama umenielewa? Ndivyo vinaweza kuleta tena heshima kesho. Na Nitakwambia kwamba habari ya siku ya leo ni kusema kwamba ili kwamba mtu anyamazishe vitu vyenye viko ndani mwangu, inambidi kwanza ajue nimetokea wapi na wapi kwenye ninaenda. Acha nikupatie pointi yangu ya mwisho kusema kwamba nakupa pointi yangu ya mwisho inasema kwamba usipojua nimetoka, vita vyangu vitanisaidia mimi kuinuliwa mbele ama kuendelea mbele. Acha niseme mwa njia, usipojua nimetokea wapi, nimekwenda wapi, vita ambavyo napigana na mimi vitanisaidia mimi kuinuka mbele. Wakati unapigana vita na mie, jua kwamba mie niko naendelea, wewe uko unabakia tu hapo hapo, unasubiri kwa wakati kwenda angukia. Amen, amen. Ndio kwa maana nakwambia siku ya leo, chunga sana kitu kiko ndani mwako. Itika uharibishe vitu vyenye viko nje, lakini usikubali mtu aharibishe kitu kiko ndani mwako. Na chunguza sana gifti ambao wanakupatia, kwa sababu mnakuwa benediction na mnakuwa malediction. So ni wewe ndiye wa kuchagula. Kweli unaweza kunipiga vita leo, lakini haujui future yangu ni nini. Acha Mungu akubariki na akutendee mema. Tutaonana tena baadaye. Amen.